Ni disrespect. Hujui maisha ya mtu. Tulikutana 2018, baada hapo hatujaonana tena. Mimi nimeumwa toka 2021. Sikutaka mtu yote ajue kwa sababu nilichonacho najiweza kujiuguza na kujitibia. Na pili, na kujilisha na kutunza familia yangu. Na tatu, mpaka leo hujaniona nasambaza natembeza bakuli kwenye vyombo vya habari. Ningetangaza kwenye vyombo vya habari na nikaweka na namba ya kuchangiwa pesa, watu wangenichangia kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kati mwa dunia, sababu napendwa sana na Watanzania, napendwa sana na West Africa, napendwa sana na watu wote wanaoishi Marekani, Asia pamoja na Ulaya. Na kwenye comment huwa mnaona mkifanya na mimi interview, so wako tayari kunisupport kwa lolote. Lakini mimi sipendi uombaomba, mimi sipendi uchawa, mimi ni Msukuma original. Huyu yeye ni Mgogo, ana tabia za kigogogogo za hapa Dodoma. Na Wagogo na Wasukuma, sisi Wasukuma miaka yote toka Tanganyika imezaliwa tumewakalia Wagogo juu ya vichwa vyao, na ndio maana ni watumishi kwenye machinjio zetu huko Mwanza, ndio wachinja ng'ombe, wauza nyama kwenye mabucha yetu. Kwa hiyo hawa ni watumishi wetu. So shombo zake nimeamua kuja hapa Dodoma kwa sababu mimi, you punch me once, I punch you triple. Baba, mama na mtanionyesheni.
Yupo hapa. Simuona gari zake pake pale.
Nionyesheni ndo kilichonileta Dodoma.
Twende. Twenzetu, twenzetu, twenzetu. Vita sasa. Bwana Mr. Manguruwe amejiandaa huko. Mamba. Hey, leo. Mbona range yake anamiliki range Mr. Manguruwe.
I don't care about your range, I don't know kwamba ulinunua kwa njia gani.
Ile pale.
Shanaelewa baba.
Unaona ile pale. Ile pale. Unaona ile? Yupo kwenye gari gani Mr.
Mimi
Manguruwe? Hii au hii?
yuko wapi?
Yupo kwenye gari gani? Yuko humu, yuko wapi? Anko, ngoja tumtafute. Yuko wapi? Anko yuko huku bwana. Gongee bwana humu.
Vipi?
Nini? Nini?
Tulia wewe pa.
Wa jamaa nakupeleka jela, nakupeleka unaishia jela. Unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela. Dudu Baya unaishia jela.
Ingia kwenye gari. Tulia kwanza.
Kuna nini jamani?
Nakwambia hivi Dudu Baya unaishia jela.
Tulia kwanza.
Unaishia jela.
Isifike huko.
Unaishia jela.
Isifike huko bwana.
Tulia.
Dudu Baya unaishia jela.
Isifike huko bwana. Isifike huko bwana.
Dudu Baya unaishia jela.
Isifike huko bwana.
Dudu Baya unacheza na manguruwe. Dudu Baya
Ngoja watu wazima wamalize.
unacheza na manguruwe. Dudu Baya unacheza na manguruwe. Dudu Baya unacheza na manguruwe.
Fai.
Dudu Baya unacheza na manguruwe.
Fai, fai.
Dudu Baya unacheza na manguruwe.
Malize.
Unacheza na Mr. Manguruwe Dudu Baya.
Bwana, unaweza ukaona hii ni vita sasa.
Dudu Baya unacheza na Mr.
Shida ni nini?
Manguruwe.
Shida ni nini Mr. Manguruwe? Shida ni nini?
Hey!
Shida ni nini?
Dudu Baya unacheza na Mr. Manguruwe.
Shida ni nini?
Mimi nataka nikusaidie kwa sababu nilikuta kuna kipindi kunateseka. Unacheza na manguruwe Dudu Baya.
Kwa nini mvutane mashati? Kwa nini mvutane mashati yangu? Kwa nini mvutane mashati?
Nisikilize. Siwezi kubishana na mtu anayekoa sampulizi. So huyu dogo nilikutana 2018. Akanifuata, ana tamasha lake Morogoro, uwanja wa Jamhuri. Mimi ni mtu wa kutoa sana misaada. Amewekeza kwenye nguruwe, unaona Mr. Manguruwe. Kipindi unakutana ilikuwa Papaya kampuni yake, lakini sasa hivi ni Mr. Manguruwe. Safi, nampongeza kwa hilo. Lakini mimi sijafurahishwa na namna ambavyo hujaonana na mtu toka 2018 unaanza kusema unataka kumsaidia. You punch me once, I punch you triple. Yaani unapiga moja, mimi nakutandika tatu. Mimi sitakaji mazoea, mimi ni mwanaharakati. Nina akili nyingi sana. Na ndio maana mtu mwenye akili nyingi sana huwa na maadui wengi sana duniani. Na ndio maana hata hayati Magufuli alikuwa na akili nyingi sana. Ndio maana alikuwa na maadui wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, sababu ya kuwa na akili nyingi sana. The same na kwangu mimi. Shanaelewa?
So nikaona interview yake, nataka mimi niwe mlinzi ni nani kwenye nguruwe zake. Shanaelewa vizuri. So kwanza huyu ni watu wa Dodoma, ni Wagogo, ni watani zetu sisi Wasukuma, lakini kiuhalisia Mgogo na Msukuma, Msukuma kamtawala Mgogo toka Tanganyika imezaliwa mpaka muungano wa Jamhuri umezaliwa. Msukuma anatembea juu ya kichwa cha Mgogo kama watani. Na pia ukija kwetu Usukumani, kama alivyosema kwenye interview, mimi natokea Shinyanga, kanda ya Ziwa yote mimi ni kwetu, ndio ndugu wote wako maeneo yote. So ukienda bucha lolote la nyama, muuza nyama ni Mgogo. Ukienda machinjioni, wachinja nyama ni Wagogo. Kwa hiyo hawa ni watumishi wetu. Shana, ukienda kwenye ulinzi, Wagogo ni walinzi wetu. So ni sawasawa na Magufuli alivyokuwa anataniana na jeza sana kwenye ardhi kuliko kuwekeza kwenye maduka ya nguo na biashara zingine, tofauti na vijana wengi. Tukakutana kama mawazo yanafanana. So mimi mwenyewe napenda agriculture, yani kilimo na ufugaji mpaka uvuvi, sababu naamini kwenye kilimo utapata nafaka, mchele, ugali na kadhalika. Kwenye kufuga utapata nyama, kitoweo, hata uvuvi utapata samaki. Na binadamu hawezi kuishi bila chakula, vingine vinafuata. Kwa hiyo mfanya ni tajiri, na ndio maana toka nimeumwa 2021 hujaona natembeza bakuli kwenye vyombo vya habari kuchangiwa. Ningefanya hivyo ikawekwa namba ya simu ya kuchangia. Napendwa hata mkifanyaga interview na mimi kwenye comment, watu wako Asia, China, wako Marekani, wako Ulaya, unaona comment, na nikipotea nikijizima, mnaona watu wanavyonililia ili wanisikie. Nimerudi juzi, kila mtu mnaona anafurahia. Kwa hiyo nina utajiri, na utajiri mkubwa wa kwanza wa mwanadamu ni watu. Kwa hiyo utajiri wangu namba moja, hata kwenye Mambas 24 TV yangu unaona wiki mbili nina watu wanaelekea kuwa 1000. Shanaelewa vizuri. So ningetaka kuomba msaada, ningeomba msaada kwa kupayuka. Mimi ni jasiri, mimi ni son of God. Shanaelewa, mimi ni man of God. Kwa hiyo sihitaji shobo za kijingajinga, mimi sio ombaomba. Alafu jamaa hata wakati na mkunja hapa, yani nilikuwa natamani kumwachia haraka, na ndio maana nimemwachia kiurahisi, kwa sababu pua yangu ilikuwa inauma, kwa sababu ana harufu za aina mbili. Ana harufu ya kwanza ya nguruwe, nyingine ana harufu ya uchawa chawa, kwa sababu muda mwingi naona machawa wanatoka da, anakuwa nao, anakumbatia nao, anapiga nao picha.
Nyingine
So huyo ana harufu mbili, uchawa na unguruwe nguruwe.
hebu mtafute bwana, tupeleke kwenye mradi bwana sasa hivi.
Anko
Mambo yashakuwa mengi
lakini kama ana hela kwa nini sikubali akusaidie tu?
Unaweza ukamsaidia mtu ambaye hajakuomba msaada.
Amekuona labda akaona wewe ndio mtu sahihi wa kukusaidia.
Nakwambia hivi,
Ndio maana hajatafuta mtu mwingine, anakupenda.
hujaonana na mimi toka 2018. Utajuaje mimi na shida? Na ndio maana wakati nimeumwa 2021 nilienda kwa mamangu Kisesa. Mamangu hana kazi na ni mgonjwa, atembei hata kwenda kwa jirani, lakini nilienda kupata kumbatio tu la mama, sio mamangu akanitunza. Nilikuwa nanunua chakula mwenyewe, najilisha mwenyewe mpaka dawa za hospitali zinazotakiwa. Na najitunza mimi, najiuguza mimi na namuuguza bi mkubwa. Mpaka ikafika mimi mama nikamwambia naenda da. Akaniambia baraka zote unazonenda. Na ndio maana sasa hivi nimejiwasha mwenyewe, na ndio maana mnaniona kamera zote ziko hapa. So members, we live your life man, sisi sio maombaomba.
kabisa kabisa. Anko, twende kwenye mradi sasa.
Yeah, Mr. yuko wapi tusikie neno kwake. Mbona Mr. katoroka, katukimbia Mr.
Mr. Manguruwe
Yule Mr.
Au
amekimbia,
Manguruwe na Mr.
amekunjwa sana nini?
Manguruwe na bila Mr.
Mr.
Manguruwe aongelee kule kule.
Manguruwe yuko wapi? Mtafuteni Mr.
apelekwa hospitali.
Manguruwe bwana, katutoroka.
Mbona ametoweka hapa ghafla?
Ashaongea sana.